Sisi tukisema Riggy G ametukosea, hatujasema Wakikuyu wametukosea. Hawa wanataka kusema hawa sasa ni opportunist. Opportunist. Serikali tulijenga miaka 10 iliyopita ni ya Uhuru Kenyatta. Ni Mkikuyu au sio Mkikuyu? Kikuyu. Leo ni kama tunachukia Wakikuyu. That is not true. Riggy G is a fool. Kikuyu kama hawana mtu mwerevu walete Ndindi Nyoro, atapata wengine. Mimi nawaambia Riggy G, wale watu wamelazimishwa huko through extortion. Hata Wakikuyu wampendi, wanamuogopa. Mzee anatembea na demons, atukane asubuhi, atukanane saa 7, atukanane jioni. Alafu wanaambiwa ni kiongozi. Kiongozi ya nani? Huyo hana agenda. Ya pili, mimi nataka kusema kuna jenerali wa impeachment ambaye ni sitting senator wetu Kenya mzima, walikuwa shahidi akilia kwa TV. Wenye waliangalia hiyo impeachment hiyo siku wameona akilia, "Oh, Isiolo itachomeka, mume mrudisha Guyo," hadharani ndani ya TV. Huyo mama ametuma hawa kwa DCP jana, akachukua vijana wa Turkana akawaambia, "Semeni sisi tunataka Guyo, Guyo, semeni Guyo amemwaga pesa akagawa Waturkana." The same woman, the same woman. Alafu yeye anataka jenerali wa murepresent kwa DCP, anasimama hapa kona ya Lotiki anasema, "Semeni Dulo na Ruto." Nani alimwambia Ruto ni mtoto wa kunyang'anywa namna hiyo? Ruto ni mtu ameingia siasa 1997, hata mimi nikiwa msichana mdogo. Ruto ni alimaliza university. Ruto sio mtu wa kudanganywa hivyo, na president ajue ya kwamba ako na intelligence ya kutosha. Viongozi wengine kwa kujitakia makuu wafitini kaunti mzima, wafitini pale, wafitini pale, warudi waseme tena niko na Ruto. Sisi wananchi tunaona, tunaona ama hatuoni? Tunaona ama hatuoni? Muangalie kwa macho yenu vizuri. Tumesema tuko na senator fresh.
Yes.
Senator fresh ni Doyo, si Doyo?
Doyo.
Doyo senator fresh. Doyo ndio senator fresh. Good.